Ya Vihiga ambao ni mabingwa wa mchezo wa raga wachezaji saba kila upande ngazi ya Afrika Mashariki wamepokelewa kwa shangwe na nderemo. Hii ni baada ya kurejea nyumbani na taji hilo. Wachezaji hao wakiongozwa na mwalimu wao mkuu wa shule hiyo Albert Masholo wamepongezwa kwa kazi nzuri ya kushinda taji la michuano ya shule ya upili iliyoandaliwa nchini Uganda. Vihiga walinyakulia taji hilo la Afrika Mashariki kwa kuipiga shule ya upili ya Bwake alama 26 kwa nunge.
And Central African champions in rugby sevens in this country. And that is Vihiga Boys.
The team has not let us down. The team has brought pride at home and we are all happy. We are celebrating as a team. We are with the Vihiga BOM, raise your hands. We have Mr. Kisa, Mr. Kila, and the principal. We have Mheshimiwa Representative Abubakar.
They are students. They are students. I was there, and the other teams we could see very big men, not boys. So there is talent here, and we want to pray for you that you exploit your talent, that you brought the trophy to Vihiga, to Kenya. This is not only a trophy for the Vihiga County, it's a trophy for Kenya as a country. So we are very happy for having brought the coveted trophy and the gold to Kenya. We are also happy that our sister school, Tigoi, also did quite well, got a bronze in hockey, and we are very grateful to you boys for having made us proud.
In Vihiga, to be in this team and to compete, not just competing for Vihiga, but you got focused for this country. And we just want to appreciate you all. Number two, we know that all of you are under 18 and you are competing with people who are above 18. It is not easy, but you showed that it is not the age, it is the tactic and the strategies that you put in place to ensure that it is not only Vihiga that is celebrating, but we are celebrating as a country.
Na makongole kwa wanafunzi hao. Mtazamaji, kufikia hapo niruhusu nihitimishe habari za magharibi asubuhi. Brian Kologoli atakuwa hapa na habari za magharibi mchana.